Part 4, last part. Yule dada amekaa pale nje, mwili unamsisimka. Limanjo alikuwa amembeba yule mtoto, mwili unamsisimka, yani ana feel weird, maana kashaona nyoka, afu na ule mtoto alivyomkumbatia haelewi. Kumbuka chumbani kwa mtoto hajaona nyoka, anamwangalia ule mtoto hamuelewi. Kuna moyo ukamwambia mrudishe ndani ule mtoto. Yani kuna moyo tu, yani tunajua, yani mioyo tu inaongea kwamba huyu mtoto ngoja nimrudishe ndani. Na kweli akafanya hivyo, akamrudisha ule mtoto ndani. Alivyomrudisha ndani, akawa anatunga sheria kwamba bosi akija nimwambie nini. Akapata idea. Amekaa ana hofu, lakini akaweka ujasiri, akasema Mungu nisaidie. Bosi wake alivyokuja akamwambia, dada, nakuomba, hata kutaka kumshirikisha shemeji yake kwa sababu anamjua shemeji yake anaweza akapanic. Akaambia, dada, nakuomba, unakumbuka ile ishu ya maziwa yanaisha, vyakula humu ndani vinaisha, mambo hayaeleweki humu ndani, na mpaka unataka unirudishe nyumbani kwetu. Basi nimejua tatizo, ila siwezi kukuambia sasa hivi. Naomba kesho usiende kazini, niko chini ya miguu yako, fanya unavyofanya bosi wangu, kesho usiende kazini, subiri ndo utajua what is real going on. Yule house girl anamwambia bosi wake. Thanks to God, yule bosi hakudharau. Ni kweli kesho yake akwenda kazini. Yule dada ilivyofika saa 7 akamwita bosi wake, wakaenda kujibanza the same location ambayo alijibanza the day alivyo found out kuna nyoka. Na kweli yule nyoka alitoka muda ule ule akafanya vile vile alivyovifanya pale kwenye maziwa na akarudi chumbani. Yule dada akataka kupiga kelele sasa, yule mwenye mtoto, kwa sababu alijua huyu nyoka anaenda chumbani kwa mtoto wangu, that means anaenda labda kumzuru. Yule dada akamwambia usipige kelele, ukipiga kelele tumekufa, kwa sababu ninachohisi huyu mtoto wako mwenyewe ndo nyoka. Hmm? Yule bosi hakuamini alichosikia. Alichokifanya, akapiga simu kwa yule nabii, akamwambia nabii, nyumbani kwangu kuna nyoka na mbaya zaidi ametokea chumbani kwa mtoto wangu na ameingilia hapo hapo chumbani kwa mtoto wangu. Tumemtafuta nyumba mzima, tumemwaga hadi mafuta taa, nyoka hatumuoni. Yule nabii akamwambia funga mdomo, nisisikie hichi kitu umemwambia mtu yoyote. Unataka kujua kinachoendelea? Part 5.